Into the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.
Uko tu ni starehe na watoto wako.
Kichwa lini? Pembe, kumea pembe lini?
Sai tangu aingie form 4.
Familia yangu kabisa.
Hmm?
Mtoto tangu aingie form 4.
Umeoa mama yako ama umeoa mtoto?
Mimi nimeoa mama.
Hapo ndo alianza kuharibika.
Eh,
Haya.
Kwa nini hiyo miaka nimekaa na huyo
Wewe sasa ni ule umeamua unakula mama na mtoto.
Joyce. Joyce.
hakuna kitu kama hiyo.
Huna shida. Kama umeamua kukula mama na mtoto,
Ushailala na babako?
Hapana.
naye serikali
Mbona ukaniuliza hivyo?
Na jana mlikuwa mnafanya nini kwa hiyo nyumba?
itajitokeza na itajionyesha kwako.
Sana mimi nikikuuliza, mbona ukaniuliza hiyo swali?
Hmm. Nashangaa mlilala aje kwa nyumba moja na mzee wako. Ama si ni single room ama ni one bedroom?
Saa huyo si ni babangu, hakuna kitu siwezi kosa kufanya na yeye.
Ole wako.
Hakuna kitu yenye unaweza kosa kufanya na yeye.
Eh.
Unaweza fanya kila kitu na yeye.
Eh.
Huyu.
tumefanya kila kitu.
Anasema hakuna kitu yenye hawezi fanya na babake. Nimemuuliza ama kuna kitu alifanya. Anasema hakuna kitu yenye hawezi kosa kufanya na babake. Hebu niambie mtu akisema hivyo.
Yeye ashaharibiwa.
Ndio kiatu na mtoto.
Huyo amenunua.
Leta nikabebe. Toto.
Nilale.
Oi. Sasa unani vetu mnachokesha mtoto. Mtoto hata ashaanza kulala saa hii. Hii ni picha gani mzee? Kwa familia yako.
Hata mbele ya familia yangu.
Huyu ni yule mzee aliamua yeye atakaa na mama na mtoto wake.
Tupite. Oh, umesema ni hapa?
Huku juu.
Sawa. Ni mahali mbali ama ni wapi? Tuchukue kama ati ni mbali. Hatuwezi tembea ama.
Saa kila mtu si ako na miguu yake, si tunatembea.
Na wewe usiniongeleshe hivyo wewe hapa ama nikupige hedi.
Watoto kama hawa wako na dawa yao.
Eh? Laga yao ni gani mkubwa?
Dawa yao kuna mahali wanashughulikiwa.
Oh, wanafinywa pia.
Wanafinywa kidogo, watoto wanakuwa na adabu.
Huyu anafaa afinywe. Hii dunia, hii dunia. Pole mama, jikaze. Usijali. Tunatembea haraka sana hata mama ashaanza kuchoka. Pole sana. Usijali. Na sasa hii story utaambia, hii story unaona kama utaambia shosho yake ama mama yako ama mama yake ama
Taambia mama yake mwenye nimepigia simu kwa sababu huyo mama yake ndio tafaa ajue.
mama yake
Sasa mzee,
Mama yake.
ama mama ya huyu mzee wako.
tuseme uliona uwezi lea mtoto uachie mtu mwingine,
Eh.
Uone kama italeta shida kwa familia.
utajilelea wewe mwenyewe.
Acha tuilete shida kwa
Nani alisema?
Utalea na wewe utumie.
sababu ishaharibika kitambo.
Hakuna sheria
Na
Before mtu
inasema hivyo.
tukijaribu kusaidia ama tukijaribu kusuluhisha ama hutaki
mwingine atumie, wewe utumie. Hivyo
Hakuna sheria
suluhisho.
ndio uliamua.
Nataka tu mtoto wako.
hakuna sheria inasema hivyo.
Sasa mtoto kashaharibika kitambo.
Sheria zinasema ulee na usomeshe.
Sasa hataki shule.
Bana, mtoto naye unaweza kwambia mama,
Ulikuwa mafunzo huko.
Eh.
Mafunzo gani?
usitikie mtoto aharibike. Unaona?
Eh.
Na mzee utajifunza kuongea,
Bado mti ni mchanga, unaweza utengeneza.
Eh.
utajifunza kuongea na polisi
Sawa.
Mzee ni yeye labda ambacho ameamua,
Polisi sawa tu
Eh.
lakini mtoto wako, si uliniambia huyo mtoto wako mmetoka naye mbali.
binadamu huyu ni mtu mzima na huyu ni mtu mzima.
Eh.
Utaongea.
Ulimpata akiwa wa kwanza.
kama hujasikia.
Eh.
Hufai kuacha apotee.
Next time tena nikuchukue chemba kidogo nikushughulikie.
Unaona? Kama ni kichwa ngumu anaonekana yes ni kichwa ngumu yeye.
Eh.
Ni harasa mimi nitakushtaki bado.
Pe tu wakati.
Sisi ndio serikali.
Pole, naona umechoka. Pole.
Naona nisema tuachili hawezi.
Oye. Leo umechoka?
Hata sisi tunajua sheria.
Sasa hivi venye amelala hivyo sinaweza kusaidia sasa ama bado hajalala kabisa?
Talale kabisa.
Sawa.
Ah.
Sijali, sijali.
Eh. Wasichana wanakuanga hivyo.
Ushaiolewa kwa boma ingine?
Ah, hapana.
Oh.
Eh.
Huyu ni yeye mume wako tu peke yake.
Eh.
Eh?
Huyu nilicheza nikiwa nyumbani.
Na umesema umemzalia mtoto twingine tuwili.
Eh.
Haka na kengine.
Eh.
Hao kengine ulikaacha wapi?
Nikaacha nyumbani.
Oh, ni kakubwa eh?
Eh. Kwa grade 5.
Unaona venye hata kwa don't care, hata hataki kushughulika ama ni kuchanganyikiwa amechanganyikiwa.
Venye mtoto alifika tu form 4 na wote wakabadilika tu.
We? So our good people, si tunajikaza, si tuko hapa kwa streets.
Nataka tufike hapo tuone hiyo nyumba ambayo mtoto anasema alipelekwa. Tuiangalie angalie tuone. Unajua hata kuna mambo mengine ambayo tunaweza pata huko kwa hiyo nyumba ndani. Na kumbe kazi ishaanza. Sini anachokanga hivi kweli kila siku. Kukimbia, kutembea, kukimbia, kutembea. Lakini sawa, tutafika pale na najua kwamba kila kitu itakuwa salama tukiwa na usaidizi wa ofisa. Naona anafanya kazi safi.
Tunaenda.
Msichana, uko na ukweli penye tunaenda ni wapi?
Sasa mzee, tulia nikupange kwenye unaenda. Haraka mingi achana nayo.
Watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Polisi anaitwa mzee.
Nini nakuonyesha wewe ni polisi?
Oh, nikabebe sasa. Shika. Oh. Kasione.
Nangoja uongee, kwani umenyamaza?
Msichana mnapisana na polisi.
Nini nakuonyesha wewe ni polisi?
Ati ni nini inaonyeshana mimi ni polisi?
Imeandikwa wapi wewe ni polisi?
Hiyo utachua, hiyo utachua. Mzee, huyu naye nimefinya, wewe sienda mbali, huyu nimefinya.
Sister roka.
Unaona vile umefunza mtoto? Ana adabu kwa watu wazima.
Utaendelea na familia yote.
Kwani walikupeleka pale?
Sasa unajua hii ni mambo ya
Usinipite Mwokozi,
Acha nikwambie hii kesi, hii si kesi rahisi. Tukienda tukipata ukweli, tukipata kuna ushahidi wa kutosha, tunaweza kukuchukulia hatua kali za kisheria.
unisikie unapozuru.
Ulipokuwa unamfanya mambo yenye mlifanya, ulikuwa unajua atalelewa na nani?
kuna vitu vingine ninaboa.
Sheria itataka
Kuchukulia sheria mkononi. Kwani kuna serikali italea watoto?
sheria itajua kama kuna mwenye atawalea ama itafanya nini. Sheria itachukua hatua kwa mwenye amekosa ama amevunja sheria. Na ukivunja sheria, serikali inakuja inakuchukua na inakupeleka penye unastahili kurekebishwa. Hiyo mambo ya kwa kusema ati nani atawalea, hiyo serikali hapana jua.
Sasa waulize kama ni mbali mahali tunaweza, labda ni mahali tunahitaji gari ama ni mahali tutatembea kutembea.
Msichana ulisema ni wapi?
Si mbali, tuko karibu kufika.
Watu wa karibu kufika.
Kama tuko karibu ni sawa.
Mzee, leo kweli inajulikana.
Kazi yetu mzee tunafanya kupata ushahidi, na tukishapata ushahidi ndio tunalinganisha na kesi yenye iko mbele yetu. Na serikali kupatia na hatia, hatutakuwa na budi wala kukufungulia mashtaka ya kwenda na mtoto ako chini wa umri ya miaka 18 na ni mtoto wa shule ambaye amelindwa na katiba na sheria ya Kenya, akuwe na mazingira mazuri ya kuishi na kupata ulezi bora. Lakini wewe kama mzazi, si wewe unageuka hizo ulezi bora, unaanza kulea mtoto katika maadili ambayo ni maadili ya kupotosha. Ulezi si kukula tu, ni kuhakikisha mtoto anakuwa katika maadili mema.
Mimi naamuka asubuhi kwa
Na kuambia mzee, ulezi si kuamka asubuhi kwenda kuwatafutia peke yake. Pia ile wakati wa kulea mtoto na maadili mema, mtoto anakaa katika ile hali ambayo iko na heshima. Lakini wewe umeamua huwezi lea mama uache mtoto, utawalea wote. Na umewalea kweli.
Aka katoto kanakulanga vizuri sana ama ni kunyonya?
Kabisa, anakulanga ugali.
Ugali.
Anakula kila kitu.
Usitoroke. Unakaa kutoroka, umepata nguvu.
Kwani huyu madam ako wapi na yeye?
Msichana atufiki.
Sikii nilisahau na kwenye tunaenda lazima tupande gari.
Tupande gari tena.
Eh.
Sasa kusumbua.
Wewe unatuwewe huyu atubeba ujinga huyu.
Mwanaume nilikwambia uko na kiherehere mingi. He.
Ni mimi naambia ni kwa kelele wewe.
Msichana.
Unasikia venye ananiongelesha na ni alisema ati tunaweza enda miguu. Sasa hii sasa mambo ya gari imetoka wapi? Ama kuna kitu anaficha hawa?
Usitake, mimi sipigange watoto.
Ah, this is not good.
Sipigange watoto. Lakini ukinirasumu nianze kupigana na watoto itanibidi. Hebu tuambie ukweli.
Sasa tunaenda na gari.
Tutajua kama itabidi tupande gari haina shida.
Na fare ni 30.
Eh?
Twende tupande.
Pesa mimi nimebaki na wanaite.
Tutapanda gari.
Haina shida bro, mimi nitakuongezea.
Fare ni 30 bana, wacha kuteta.
Oh, pia ni dhati. Oh.
Mimi nitakuongezea.
Sawa.
Na si tutokea stage, kwani gari
Tupande gari.
Sawa, twendeni basi.
zinapandiwa hapa ama kwani umechizi ama ni nini?
Ah, sawa.
We unaambia ofisa amechizi.
Na huyu mtoto ni kichwa. Huyu mtoto ni kichwa.
Oh.
Na shida dem anatuambia tunapanda gari hapa na hapa na nani.
Na ni hivyo nilikuwa nawaambia, ni hivyo nilikuwa nawaambia, mko mnanisikia.
Eh?
Nilikuwa nawaambia.
Eh.
Si mmejionea?
Eh. Nimeona ako na kichwa ngumu sana. Aniambia hadi tuko na kielele.
Sana.
We, na mimi usianze kuniambia niko na kielele wewe. Ofisa nipe ruhusa hata mimi nimpe kofi. Mbona niambia niko na kielele?
Hawa watoto kuna njia ya kuzungumza nao.
Hizi ndevu si hata heshimu ndevu.
Sasa ndevu ndo zinasema wewe ni mwanaume.
Watoto wako na akili zao. Na msichana itabidi unyamaze.
Wewe mwanaume amechi.
Hatupiganangi na watoto.
Na si ndio hiyo nini? Eh, sawa, usimulike kwa gari, usimulike tukienda kwa gari, tutaanzia tukikaribia basi. Akisema tumekaribia. Sawa.
Tushalipa twende. Twende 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 kwa ushamalizana na yeye.
Sio demo alikuwa ameniambia ni dhati tu.
Yeah, alisema third floor.
Mimi nataka
Lakini huyo msee hapo umetulipisha hadi chuani aje kwani amechizi.
Ofisa na huyu msichana atanipatia 100. Alidanganya ni dhati na nimelipishwa kila mtu 6.
Imelipishwa chuani.
Hiyo gharama Musa atalipa.
Chwani wapi?
Si tumelipishwa 50 ama hujaona?
Musa atalipa.
Wewe unalipa.
Unacheza na
Kwanza hata
Musa atalipa.
chuani mzima.
usinikumbushe nimekulipia hata fare. Kwani wewe una pesa? Nipe mic.
Oh, kumbe ni mimi nilikaa nayo.
Hiyo ni kazi yangu.
Nashangaa.
Kwani unasema msichana hatufiki?
Niweke.
Ya chuani imeshakuwa base ya so.
We bodyguard ni kwanza huyu
Tunafika tu saa hii hapa tu.
Eka mweke
bodyguard
Tunafika
mic, mweke
kwanza.
hapana natufika.
mic Ikeson.
Huyu bodyguard anakaa tu nyuma hapana sio hapana.
Mweke mic.
Na aliambiwa ni bodyguard.
Ni kama Musa anajua penye walikuwa wamelala.
Sasa vita ikitokea unaweza?
Ameenda hivi. Unajua ameenda
Kakorada hata ile masaa afisa alikuwa ameanza kusumbuana na ule jamaa.
Eh?
Nilimwambia aache mfano. Mzee unajua anakuanga na hasira za Mkisii na ni Mkikuyu.
Tunapita na mtu hapa. Haujama tubeba vibaya sana.
Usichukue hatua mkononi.
Huku ni wapi unatufikisha? Tuongee tu ukweli.
Acha tupate si hapo.
Acha tuende.
Sema saa zote tujafika.
Wewe mzee unajua penye ulikuwa umelala, penye unawachukuanga na tena wewe ndio unakaa hapa nyuma.
Ni bado.
Acha nikuangalie wewe unaweza toroka.
Sasa nitoroke kwa nini?
Sisi tunataka polisi
Huku ni wapi bro?
Huku ni wapi sasa?
Huku ni ngori.
Tunaenda kwa nyumba.
Kwa nyumba kwani sisi ni mudfish.
Umepita juu ya maji.
Hapa kuna umbu mchana.
Usiniongeleshe hivyo wewe.
Ndamupiga na hii kiatu.
Usicheze na mali kuna umbu mchana.
Hapa ndio Musa amefanya mafichoni sasa hawezi onekana vituko zake.
Huku sasa huku.
Serikali itakufichua.
Mliamua aje na
Hautaepa serikali.
huku naye mlikuja kufanya
Si umeona penye serikali imekutoa kwa mtoni?
nini?
Hai. Sasa huko kote kwa tumekuja na gari ndio ulikuwa umesema tukuje mguu wewe.
Wazimu mchana.
Sasa huyu amemharibu.
Wewe ni psycho.
Huyu amemharibu.
Hizo ni wiki ngapi?
Na si wewe msichana ungeambia hiyo gari tuiwekee huku mbele. Mbona umesema tutokee huko? Kwani tumii kichwa vizuri?
Nikwambia uko na kiherehere.
Nakwambia huyu ni psycho.
Nani? Uko na kielele. Hata wewe uko na kielele sana wewe kwanza.
Hawa ni watoto nashindwa ni watoto. Ama ni nini? Watoto hawajui rika ni gani, hawajui watu wakubwa ni akina nani.
Huyu msichana ako na kiburi. Hivyo ndo mnaishingi na yeye.
Huyu nilikuwa tu nimekuambia.
Ama kiburi ni cha papa yake.
Huyu mama kama ni mimi ningeona.
Kwani tunaenda wapi ofisa?
Kwani hapa ni wapi?
Eh?
Kuja utuonyeshe. Kwani hapa ni wapi? Kuja utuonyeshe.
Ofisa niingie ama niache na wao? Mama hata kwenda mahali hujui unaenda wapi.
Kuja, kuja. Kuja utuonyeshe.
Utaumizwa. Tuambie yule mama aache kuingia huko.
Ingia, sasa unajifanya hujui huku.
Huko sijui.
Ingia.
Haujui aje kwani umechizi mzae. Wameenda wapi? Ndio wale huko.
Ai, mimi si.
We.
Ofisa tuko sawa kweli?
Mama huko anatupeleka wapi?
Ni wapi hapo?
Kwani hata kumefunguliwa? Ama ni wapi? Huko hata inaonekana kuna mtu.
Ati mlango.
Si mimi nawaambia hapa kuna mtu.
Walai kumefunguliwa huku.
Dadi, kwani hatukufunga mlango?
Si unaona hii mlango imefunguliwa? Hamkufunga aje?
Hadi tena. Kwani kuna madadi hapo?
Si huyu dadi wake.
Dadi si ndo huyu?
Huyu ni papa.
Haya. Hii uniform nataka.
Ingia. Ai, ala.
Ha?
Hao ni akina nani?
Kwani kuna watu huko?
Nasikia mkiitana dadi huku.
Ha?
Eh?
Ha?
Nyinyi ni akina nani?
Ofisa.
Eh.
Huku kuko aje?
Nasikia mnaitana hadi madadi
Kwani
Wewe ni hapa?
huku.
ni hapa?
Ni
Eh, ni hapa.
Haya, tuingie uniform.
Hakukuwa na mtu.
Wapi huko? Huku. Huku ni kwangu.
Kuse.
Wewe mzee si uongee.
Kwani dadi huyu ni nani?
Huku ni kwangu.
Wewe ongea.
Huko si muongee na madamu, mimi sijui.
Huku ni kwangu.
Si
Wewe unamjua?
Madamu tena.
tulikuwa huku na wewe na hakukuwa na mtu.
Huyu ni mzee wangu.
Haya.
Kwani huko kai?
Oh, ndio tumetembea.
Mama nikuulize.
Ndio maana tumetembea.
Eh,
Pita
Hebu pita hapa.
dadi huyu ni nani?
huku wewe, pita huku.
Huyu ni mzee
Kwani huyu nani huyu?
Tuingia.
wangu, pita hapa.
Huyu ni mzee wako.
Huyu ni nani? Hebu tuingie huku.
Hebu tuingie kwa hii nyumba kwanza.
Afisa. Kwani huku kuna mambo gani?
Haya, mama nataka utulie kidogo.
Huku ni kwangu.
Tulie kidogo. Nikuulize. Hapa ni wapi?
Huku ni kwangu na huyu ni mzee wangu. Mi wengine siwajui.
Unasema huyu ni mzee wako?
Eh, huyu ni mzee wangu.
Eh?
Naye nikuulize.
He?
Niulize.
Huyu mzee wako mmekaa naye muda gani?
Huyu mtu tuko naye na miaka 7 saa hii.
He?
Miaka 7.
Miaka 7.
Haya.
Mko na watoto?
Hai, ni aje kunaendelea hapa ofisa?
Niko na mtoto mmoja.
Ni wake?
Ni wake.
Na si usiku tulikuwa na dadi huku na huku.
Mlikuwa na yeye wapi?
Hapa.
Hapa kwangu.
Akasema hapa ni kwake.
Huyu ni nani ulikuwa umeleta kwangu?
Wewe umekuwa huku?
Sikukuwa jana.
Ulikuwa?
Nilikuwa kazi.
Mayo we.
Nilikuwa kazi usiku.
Ulikuwa unajua mzee anakuja?
Hakuniambia anakuja.
Hai.
Alikuwa ameenda kazi.
Hata nimeshtukia kumuona saa hii. Mimi aliniambia anaenda kazi. Anakuanga driver wa malori, anaenda hata miezi moja, miezi 2 anarudi.
Kwani wewe nikuulize?
Ima.
Nikuulize, mlilala huku na baba yako?
Eh, hakukuwa mtu huyo.
Ulikuwa huku kwangu?
Nilikuwa huku.
Hey, hey, hey.
Sasa hii maneno ikifika
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave.